Kitabu cha Samueli wa pili. Tazama video ya Samueli wa kwanza tulipotambulishwa wahusika watatu wakuu wa kitabu hicho, Samueli, Sauli na Daudi. Na pia tulionyeshwa muundo wa fasihi ya kitabu hicho ulioanza kwa kumtambulisha Samueli na kisha ukafuatilia kuinuka na kuanguka kwa mfalme Sauli, kukitofautishwa na kuinuka kwa mfalme Daudi. Samueli wa pili inaelezea simulizi ya Daudi kama mfalme wa Israeli katika awamu mbili. Kuna msimu wa mafanikio na baraka unaofuatiwa na upotofu mkubwa wa kimaadili na kisha matokeo yake ya kusikitisha. Kisha kitabu kinafikia mwisho kwa hitimisho lililoandikwa kwa ustadi linaloangazia mema na mabaya katika maisha ya Daudi na kuibua tumaini la mfalme wa baadaye atakayetoka katika ukoo wake. Hivyo Samueli wa pili inaendeleza simulizi baada ya kifo cha Sauli. Na Daudi anashangaza kila mtu kwa kutunga shairi refu akiomboleza kifo cha mtu aliyejaribu kumuua. Na hivyo kwa mara nyingine tena, mwandishi anawasilisha unyenyekevu na huruma ya Daudi. Yeye ni mtu anayeomboleza kifo hata cha adui yake mwenyewe. Baada ya hayo, Daudi anaishi katika msimu wa mafanikio na baraka za Mungu. Makabila yote ya Israeli yanamwendea Daudi na yanamuomba aunganishe makabila yote na awe mfalme wao. Kwa hivyo jambo la kwanza analofanya Daudi kama mfalme ni kushambulia mji wa Yerusalemu, anauteka na anaustawisha kama mji mkuu wa Israeli na anabadilisha jina lake kuwa Sayuni. Na baada ya hayo, Daudi anaendelea mbele na anashinda vita vingi na kupanua mipaka ya Israeli. Sasa baada ya kufanya Yerusalemu kuwa mji mkuu wa kisiasa wa Israeli, anataka kufanya mji huo uwe mji wao mkuu wa kidini pia. Na kwa hivyo anaagiza sanduku la agano lipelekwe Yerusalemu. Kisha katika Samueli wa pili sura ya 7, Daudi anamwambia Mungu, kwa kuwa sasa Israeli imekuwa makazi ya kudumu, nafikiri kuwa uwepo wa Mungu pia unapaswa kupata nyumba ya kudumu. Kwa hivyo anauliza kama anaweza kumjengea Mungu wa Israeli hekalu. Lakini Mungu anamwambia Daudi, asante kwa wazo hilo, lakini mimi ndiye nitakaye kujengea nyumba, yani ukoo wa kifalme. Sasa kuhusu Samueli wa pili sura ya 7, hii ni sura muhimu katika kuelewa simulizi ya Biblia nzima. Kwa sababu hapa Mungu anamwahidi Daudi kwamba kuna mfalme atakayekuja baadaye kutoka katika ukoo wake wa kifalme, atakayejenga hekalu la Mungu hapa duniani na kuweka ufalme wa milele. Na ni ahadi hiyo ya kimasihi kwa Daudi ndiyo inayochukuliwa na kuendelezwa katika kitabu cha Zaburi na pia katika vitabu vya manabii. Na ni mfalme huyo wa baadaye ndiye anayefungamanishwa na ahadi ya Mungu kwa Abrahamu. Ufalme wa kimasihi wa baadaye utakuwa ni njia ambayo kwayo Mungu ataleta baraka zake kwa mataifa yote. Na ni hapa katikati ya baraka hizi zote za kiungu ndipo mambo yanapoenda mrama vibaya sana. Daudi anafanya kosa linalopelekea kifo. Lakini si kifo chake, bali ni kifo cha mtu anayeitwa Uria, mmojawapo wa wanajeshi muhimu wa Daudi. Akiwa kwenye paa la nyumba yake, Daudi anamwona mke wa Uria, Bathsheba, akioga. Daudi anamtafuta, anajamiana naye na anampa ujauzito. Kisha anajaribu kuficha jambo hilo kwa kupanga mauaji ya Uria na kisha amuoe Bathsheba. Ni uovu mbaya sana. Daudi anapokabiliwa na nabii Nathani kuhusu swala hilo, anakubali mara moja kwamba amekosea. Anavunjika moyo, anatubu, anamuomba Mungu amsamehe na Mungu anamsamehe. Lakini Mungu hafutilii mbali matokeo ya maamuzi ya Daudi. Na kwa hivyo, kwa sababu ya uamuzi wake mbaya, familia ya Daudi inasambaratika pamoja na ufalme wake, na hiyo inafanya sehemu hii iwe simulizi ya kuhuzunisha kama vile anguko la Sauli. Wana wa Daudi wanaishia kurudia makosa ya baba yao, lakini kwa njia za kusikitisha zaidi. Amnoni anambaka dada yake Tamari, na kisha kaka yao Absalomu anapopata hizo habari anaagiza Amnoni auawe. Kisha Absalomu anaenda na kupanga njama ya siri ya kumpindua baba yake Daudi kutoka kwenye mamlaka na anaanzisha uasi kamili. Na hivyo mara ya pili Daudi analazimika kutoroka nyumbani kwake na kwenda kujificha nyikani, isipokuwa wakati huu yeye si mtu asiye na hatia. Uasi unaishia wakati mwana wa Daudi anauawa, na tukio hilo linamvunja moyo Daudi, na hivyo kwa mara nyingine tena anamuomboleza mtu aliyejaribu kumuua. Siku za mwisho za Daudi zinamkuta akiwa kwenye kiti chake cha enzi, lakini kama mtu aliyevunjika moyo, amejeruhiwa na matokeo ya kusikitisha ya dhambi yake. Kitabu kinatamatika kwa hitimisho lililoandikwa kwa ustadi lenye simulizi ambazo hazijapangwa kulingana na wakati zilipotokea, lakini zina muundo wa fasihi wa kuvutia wenye ulinganifu. Simulizi mbili za nje zimetolewa kutoka katika kipindi cha awali katika utawala wa Daudi na zinalinganisha kufeli kwa Sauli na kufeli kwa Daudi na jinsi kila mmoja wao alivyodhuru watu wengine kupitia maamuzi yake mabaya. Simulizi zinazofuata za ndani ni kuhusu Daudi na kundi lake la mashujaa waliozunguka wakipigana na Wafilisti. Na cha kuvutia ni kwamba sehemu zote mbili zina simulizi kuhusu udhaifu wa Daudi vitani. Tofauti na Daudi aliyepata ushindi katika sura ya kwanza hadi ya 9, hapa tunamwona Daudi mdhaifu anayetegemea msaada wa watu wengine.
Katikati ya hitimisho kuna mashairi mawili ambayo ni kama kumbukumbu. Daudi anatafakari juu ya maisha yake na anakumbuka nyakati ambapo Mungu kwa neema yake alimwokoa kutoka hatarini. Na anaona nyakati hizo kama nyakati ambazo Mungu alikuwa mwaminifu kwa ahadi yake ya agano, kwake na kwa familia yake. Mashairi yote mawili yanahitimishwa kwa kutazamia tumaini la ahadi ya Mungu ya mfalme wa baadaye atakayejenga ufalme huo wa milele. Sasa mashairi haya na kisha ahadi ya Mungu yote yanafungamana na shairi la Hana la hapo nyuma mwanzoni mwa kitabu. Na hivyo vifungu hivi muhimu kutoka mwanzo, sasa hapa katikati na mwisho wa kitabu vinaunganisha mada zote za kitabu pamoja. Licha ya uovu wa Sauli na Daudi, Mungu aliendelea kufanya kazi, akiendeleza mbele makusudio yake ya ukombozi. Na Mungu alipinga kiburi cha Daudi na Sauli, lakini alimuinua Daudi alipojinyenyekeza. Na kwa hivyo tumaini la baadaye la kitabu hiki lina mtazamo wa mbali zaidi ya Daudi mwenyewe. Lina mtazamo wa siku za usoni, linamtazamia mfalme wa Kimasihi ambaye siku moja ataleta ufalme wa Mungu na baraka zake kwa mataifa yote. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika kitabu cha Samueli.